Ndugu waandishi wa habari, karibuni katika mkutano wa msemaji mkuu wa serikali na ninyi waandishi wa habari ambao unafanyika hapa kijijini Msomera katika wilaya ya Handeni mkoani Tanga, eneo ambalo wananchi wanaohama kwa hiari kutoka katika hifadhi ya eneo la Ngorongoro wanaendelea kuwasili, ikiwa ni awamu ya pili baada ya awamu ya kwanza. Wamechagua kwenda kwenye mikoa mbalimbali, Arusha, Manyara, Simiyu, Tanga na Pwani na kwingine. Kuna kaya 52 zenye watu 292 na mifugo 982. Sasa kwa ujumla wake mpaka sasa tunapoendelea na zoezi hili, kaya 677 zimeshahama kutoka Ngorongoro zikiwa na watu 3822 na mifugo 18,102. Hao wameondoka kwa hiari, wamelipwa kila kitu na wameanza maisha mapya. Kwa hiyo tunaendelea na zoezi hilo na kesho kutakuwa na kundi jingine la kaya 72 zenye watu 515 ambao litaondoka Ngorongoro, likiwa ni kundi kubwa kwa mpigo. Kwa hiyo tunaendelea na zoezi hilo, na kama ambavyo mmetembelea eneo hili na kuona hapa hapa Msomera, vikosi vyetu vinavyofanya ujenzi vimetaarifu kwamba nyumba 1000 zipo katika hatua mbalimbali za kukamilishwa ujenzi, na kadri nyumba zinavyokamilika ndivyo tunavyohamisha watu kutoka Ngorongoro kuja Msomera. Baada ya eneo la Msomera kujaa, ndipo litafuata eneo la Kitwai na Saunyi, tukienda hatua kwa hatua mpaka tutakapomaliza kaya zilizoko Ngorongoro zinazokadiriwa kuwa kaya takriban 20,000, watu 115,000 katika vijiji 25 kwenye kata 11. Adija ameuliza kwamba awamu zitakuwa ngapi. Ilifanyika awamu ya kwanza ikaisha, na kuanzia mwezi Julai tulianza awamu ya pili ambayo tunatarajia itaendelea pengine mpaka March ya mwaka huu ili tuone wameshahama wananchi wangapi. Lakini la msingi halitakuwa kwenye awamu zitakuwa ngapi, isipokuwa la msingi ni mafanikio ya kila awamu. Tuna watu wa kuhamisha maelfu, tuna watu zaidi ya 100,000, kaya maelfu za kuhama. Kwa hiyo kiukweli mafanikio yatatokana na wangapi wanahama. Na vitu vikubwa viwili ndio vinavyotusaidia kupata idadi nzuri zaidi ya wananchi wanaohama. Moja ni kadri nyumba zinavyokamilika hapa. Lazima tunapomhamishia mtu hapa kuwe na nyumba zimekamilika. Tunatarajia zitajengwa nyumba 5,000, Msomera zitakuwa 2,500 mpaka sasa. Kwa hiyo kama ambavyo mmesikia, hivi sasa tuna nyumba 1,000 katika hatua mbalimbali. Kwa hiyo kadri nyumba zinavyokamilika ndivyo tunavyoweza kuhamisha watu, na pia kadri watu wanavyojiandikisha kule kwa hiari. Ni zoezi la hiari na tunatumia ushawishi. Swali jingine, wabishi itakuwaje wale ambao watakuwa wamegoma kabisa? Mpaka sasa hatuna matarajio kwamba litatokea kundi la watu ambao watagoma kabisa. Tunachokiona ni kwamba watu wanahitaji ushawishi, wanahitaji kuelewa. Na tuna kundi la wananchi wengi ambao wanasema wako tayari kuhama lakini bado wanajipanga, kama kuna kuamini na kutokuamini. Kwa hiyo wengine wanasubiri wapate taarifa za maendeleo ya huku, wenzao wanaendeleaje, alafu na wenyewe wanachukua maamuzi. Lakini mpaka sasa kiukweli, kila tunapopata idadi ya nyumba kadhaa zilizokamilishwa katika operation inaendeshwa na jeshi letu, wanaokuwa wamejiandikisha na wako tayari kuhama huwa wamezidi kidogo. Kwa hiyo hatutarajii kwamba mambo yatatugeuka. Kila wakati tukipata nyumba kadhaa, kwa mfano hivi sasa nimesema ambao wamejiandikisha ni 525, lakini waliohama walikuwa pungufu na tunasubiri nyumba zingine alafu waendelee. Kwa hiyo kiukweli hatutarajii iwapo watakuwa wamehama watu wengi, hakutakuwa na sababu ya watu wengine pale kuendelea kubaki katika mazingira ambayo si rafiki kwa maisha ya binadamu. Rosemary, umependa kufahamu gharama. Bado gharama hazijafanyiwa tathmini kwa sababu mkazo unawekwa kwenye kufanikisha, na mambo mengi yanayofanyika kama mmeona ni bado ni endelevu. Kwa mfano nimesema barabara kilomita 150 zimekamilika, tunasubiri zifike 800. Kwa hiyo ni bado ni vitu vipo katika mchakato wa kuendelea. Kwa hiyo swala la kutafuta gharama litafuata baadaye.
Chris, umeulizia kwamba watu wangapi wameshapewa hati. Kimsingi ukifika unapewa hati. Kwa hiyo hakuna mtu anayepewa hati bila kufika hapa. Kwa hiyo idadi ya watu waliofika ndio idadi ya hati zilizotolewa. Na kuna idadi ya nyumba zingine ambazo pengine itabidi baadaye tupate namba hiyo kutoka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Kuna wananchi ambao ili eneo likati likiwa pori la akiba walisogea sogea wakaingia. Wale wananchi wanafanyiwa utaratibu, kila mtu afukuzwi, kunafanyika urasimishaji apate hati. Kwa hiyo tutachukua idadi ile baadaye ili kufahamu wote waliopata hati ni wangapi, lakini kwa wananchi wanaofika hapa, akifika anapewa hati, hakuna kuchelewa. Alafu uboreshaji zaidi utakaofanyika hapa ni wa huduma za kijamii. Wananchi wataachiwa wenyewe wajishughulishe na shughuli za kiuchumi. Serikali inachofanya ni kutoa fursa. Kwa hiyo serikali inahakikisha kwamba kutakuwa na fursa za wananchi kujiendeleza katika shughuli za kilimo, ufugaji, na ufugaji usishie tu kwa ufugaji, wapate nafasi ya kuuza mifugo na maziwa na kuwaachia wananchi wafanye shughuli zingine za kiuchumi kwa uhuru wao bila serikali kuingilia. Serikali haipaswi kujishughulisha na shughuli za kiuchumi za wananchi, ila inatakiwa iwawezeshe wananchi. Kwa hiyo ndio maana miundombinu itaendelea kuimarishwa katika eneo hili. Nchi yetu inafuata utawala wa sheria. Kwa hiyo tunafanya kila kitu kwa mujibu wa sheria, na sheria iliyoruhusu wananchi wale wawepo katika eneo la Ngorongoro ni sheria ya mwaka 1959 ambayo iliruhusu kitu kinaitwa matumizi mseto ya ardhi, ambapo wananchi wale wana mifugo yao, binadamu na mifugo walikwenda kwenye eneo ambalo ni wanyamapori. Tunatarajia sheria hiyo itabadilishwa kwa sababu tunapo waondoa wananchi kwa hiari, kamwe hilo halitakuwa tena eneo la matumizi mseto ya ardhi, lakini litabaki kuwa eneo kama yalivyo maeneo mengine kama Serengeti au Manyara ambapo ni eneo la pori. Hivi sasa mkazo wa serikali ni kuelimisha wananchi na kuwahamisha kwa hiari, halafu sheria itafuata. Na hili halitakuwa mara ya kwanza kwa serikali kushirikiana na wananchi katika swala la uhifadhi halafu sheria ikafuata. Imetokea pia katika pori la Loliondo ambalo sasa mtasikia jina Pololeti. Pololeti ni kilomita za mraba 1500 ambazo serikali imebaki nazo baada ya kuachia wananchi kilomita za mraba 2500. Utakumbuka awali ilikuwa kilomita za mraba 4000, wakati nchi inapata uhuru mwaka 61 hakukuwa na mfugo wala mifugo wala wananchi, lakini waliendelea kuingia kidogo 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 kidogo, hatimaye serikali ikawa na wananchi na ikakubali kuwaachia kilomita 2500 za mraba, na 1500 zilizobaki ndio zimeitwa Pololeti na zimetambuliwa kisheria. Ngorongoro itakwenda kuwa hivyo, lakini tusingependa kuliharakisha swala la sheria sasa hivi kwa sababu mkazo ni kuwaondoa wananchi pale kwa hiari yao na kwa amani na kuwapatia sehemu mpya ya maisha. Kuna swali umeuliza, je, kwamba hatujawahi kutoa taarifa kwamba mifugo iliyomo mle ndani si ya watu waliomo mle, lakini ni jambo ambalo linazungumzwa na linasemwa. Ila tumewahi kusema kwamba wamiliki wa mifugo ni wachache sana mle ndani. Kimsingi kama 80% hivi ya mifugo inamilikiwa na watu 3%. Yaani hawa ni matajiri wa mifugo, lakini kuna watu wengine ama hawana mifugo au wana mifugo michache sana. Na utaona hata tunavyohamisha watu na namba, unaona namba wakati mwingine namba si kubwa sana ya mifugo. Lakini kwamba tumefanya tathmini hiyo kujihakikishia hivyo halijafanyika na si jambo la lazima, kwa sababu tunahamisha mifugo yote na tunashawishi wanadamu wote wanaoishi mle ndani pia waondoke. Swali la tatu umezungumzia ushirikiano uliopo hivi sasa ambapo mamlaka ya hifadhi ya eneo la Ngorongoro inatoa misaada mingi ikiwemo kusomesha, ikiwemo chakula, huduma zingine za kijamii. Je, zitaendelea wanapokuja hapa au hazitaendelea? Kimsingi sababu ya kutoa huduma zile ni kwa sababu ili uishi Ngorongoro inabidi ufuate kanuni za uhifadhi zinazokuzuia kufanya shughuli za kiuchumi na kilimo. Kwa hiyo maisha yako hayawezekani mpaka usaidiwe. Lakini ukifika hapa shughuli hizo zote tunaziwekea. Kwa mfano kule uruhusiwi kulima hata robo eka, hapo unapewa eka 5 za kilimo. Kule uruhusiwi kujenga nyumba ya kudumu, hapo unapewa eka 2.5 tayari ikiwe na nyumba ya kisasa vyumba vitatu, uamue jingine unalotaka. Kwa hiyo wananchi wa hapa wataishi maisha kama Watanzania wengine waliopo katika wilaya ya Handeni. Mchata amependa kufahamu gharama za nyumba. Gharama za nyumba niseme tu kwamba zinabadilika Kutoka wakati hadi wakati. Kwa mfano nyumba za mwanzo zilizojengwa zilikuja zikafanyiwa marekebisho, nyumba 500 zilizojengwa, na siku hadi siku vifaa vya ujenzi vinaendelea kubadilika. Kwa hiyo kiukweli mpaka mradi huu unakamilika, nyumba ya kwanza haitolingana na nyumba ya mwisho. Kwa mfano nyumba iliyojengwa mwaka juzi haiwezi kulingana na nyumba itakayojengwa mwaka ujao. Lakini naweza nikasema kwa wastani nyumba zile zinagharimu haiwezi kupungua shilingi milioni 15 kwa nyumba, na inaweza ikazidi pengine mpaka kwenye kufikia milioni 25 hapo katikati. Lakini kuna mabadiliko ya kipindi hadi kipindi. Baada ya mradi kukamilika, itatolewa hesabu ya gharama ambazo zimetumika kujenga nyumba za jumla na za wastani kwa kila nyumba. Jennifer kutoka Nipashe, utamaduni kwamba wananchi wa pale kawaida kuwa na wake wengi, na itakuwaje wanapohamia huku ukizingatia kwamba tunawapa nyumba moja, kule wanaishi kwenye boma ambapo kunakuwa na kila mama anakuwa na nyumba yake ndani ya lile boma. Kitu kimoja ambacho serikali imekizingatia ni kwamba itoe eneo la kutosha mtu kujenga boma. Kwa hiyo ikasema ekari 2.5 mtu akipewa ana uwezo wa kujenga boma. Hilo lilikuwa jambo la kwanza. Jambo la pili ilikuwa ni kuhakikisha kwamba lile boma tunalolibomoa kule lenye nyumba 3 kama mtu ana wake watatu, lenye nyumba 10 kama mtu ana wake 10, linalipwa fidia ili aweze kuja kujenga boma hapa tena. Hilo la pili. La tatu, serikali ikasema pamoja na kwamba tunakulipa fidia ya kuhamisha maboma yako uje kujenga hapa, na labda niseme hata kama atapenda kuhamisha miti au nini, atabebewa ataletewa hapa, lakini serikali inasema tunakupa na nyumba. Kwa hiyo hii nyumba inayotolewa haizuii maboma kujengwa, na mtu amelipwa fedha za thamani ya mali iliyoachwa kule, halafu anaongezewa shilingi milioni 10. Kwa hiyo kama huyu mzee ana wake wengi, kapewa eneo, kapewa hela ya maboma yaliyobomolewa, kapewa hela ya ziada, kapewa na nyumba, mambo yake safi. Na nadhani mnafahamu na sio Tanzania tu, serikali nyingi duniani zikihamisha watu hakuna kitu kama hichi. Unalipwa fidia ya mali yako inayovunjwa au inayochukuliwa. Baada ya hapo, kwa heri. Umeenda wapi? Umehamaje? Duniani kote. Lakini kwa hapa kwenye hii swala Ngorongoro na Msomera, hadithi ni kama ambavyo mmeiona. Maswali mengine? Alafu nidokeze pia kabla ya maswali hayajafuata. Hatupendi kutumia neno Wamasai kwa sababu si tunavyo, hatujitambulishi wa Tanzania kwa makabila. Wapo wenzetu wengine wanajitambulisha kwa makabila, wana sababu zao. Sisi hatujitambulishi hivyo. Hilo la kwanza. Kila pili, lile eneo lina watu makabila mchanganyiko. Inawezekana au ni hakika, inawezekana kabila moja likawa lina watu wengi zaidi, lakini watu wanaohama pale pia wapo wa makabila mengine, na nimedokeza tu kwamba si tu sababu za kihistoria na kijiografia zimeweka watu wengine pale, lakini Tanzania ni jamii ya watu ambao tunaishi popote, kila mtu anakwenda popote anapotaka, na kuna wakati kulikuwa na ukame, wananchi wakaruhusiwa kwenda pale kwa ajili ya kujihifadhi katika eneo linaweza kulimwa vizuri. Tuendelee na maswali. Tuanze wale ambao